Ya ebana, na kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bado nafuatilia ujumbe ambao umekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii na jamaa ambaye anajulikana kama Twaha Mwaipaya na amemtag John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa inaonekana kuna mwanadada fulani ambaye alikuwa anaongea na Twaha Mwaipaya akampa mapicha picha. Huyu mwanadada anadai ya kuwa huyu ni mtoto wa Deusdedith Soka ambaye alitekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi na vile vile akapotezwa. Sasa mwanadada huyu amemtumia Twaha Mwaipaya picha ya mtoto ambaye anasema ama anadai ya kuwa ni mwanawe Deusdedith Soka. Sasa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kuna huu ujumbe ambao umeandikwa na ametumiwa Twaha Mwaipaya. Sasa yeye pia akaamua kuchapisha huu ujumbe. Sasa ni habari ambazo zimetembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii. Naona kama kuna wale ambao wameshare, wengine wamecomment, wengine pia wamelike, alafu baadaye nitasample baadhi ya comment zenyu ndio angalau nipate kujua mnajisije kutokana na ujumbe huu. Huu ujumbe unasema hivi: habari kaka Mwaipaya, naitwa Maria, sijui hata nisemeje, ila in short tu rafiki yako Deusdedith Soka aliniacha nikiwa na ujauzito na sasa mtoto wake ana umri wa mwaka na miezi 3. Aise, nimesubiri arejee kunisaidia kulea mtoto, maana hadi hapa alipofika nimepigika vya kutosha. Deu mpaka leo hajarejea. Inanipa uchungu sana, mwanangu hajawahi hata kushikwa na baba yake. Siku zinazidi kwenda hivi, kuna uwezekano kweli wa Deu kuja? Naomba kumkumbuka na mtoto wake jamani, maana mtoto ni wa baba na mama, ila mwanangu baba yake sijui hata yuko wapi. Ujumbe huu umeniumiza sana. Sasa huu ni ujumbe ambao ameandikiwa jamaa huyu ambaye anajulikana kama Twaha Mwaipaya. Sasa huyu ni mwanadada ambaye anaaminika alikuwa mpenzi wa Deusdedith Soka ambaye alitekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi na hadi wa leo bado hajapatikana. Sasa mwanadada huyu anajaribu kuhoji vitu vingi hapa, namuongelesha Twaha Mwaipaya, anamuuliza inakuaje kwa maana mtoto anakuwa na hajawahi muona babake mzazi. Na mwanadada huyu pia anajaribu kumuuliza Twaha Mwaipaya siku ambapo Deusdedith Soka atapatikana ndiye angalau aje amuone mwanawe. Sasa huu ni ujumbe ambao umewaliza wengi na kuna wale ambao wanajaribu kucomment hapa kwenye mtandao wa kijamii ndiye angalau tupate kujua inakuaje. Na hata Twaha Mwaipaya anasema kuwa huu ujumbe umemuumiza sana. Sasa huyu mwanadada anasema kuwa amesubiri kurejea kwa Deusdedith Soka kumsaidia kulea mtoto wake, maana hadi hapa alipofika anasema kuwa amepigika vya kutosha, na hadi wa leo Deo ambaye anajulikana kama Deusdedith bado hajarejea. Sasa Deusdedith Soka ni jamaa ambaye alikuwa ni mwanaharakati kutoka nchini Tanzania na kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya, na inaonekana ile hali ya yeye kuwa mwanaharakati alikuwa anatekenya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio kwa maana waliamua kumpoteza. Sasa baada ya Twaha Mwaipaya kuposti picha za mwanadada huyu, anajaribu kutafuta usaidizi ndio, lakini anajaribu kuweka ujumbe uwe wazi ya kuwa Deusdedith Soka aliwahi kuwa mpenzi wake ndio, na mwanawe yuko hapa wa mwaka mmoja na miezi 3. Huyu ni mtoto mchanga mno ambaye bado hajapata kumjua au hata kumuona babake mzazi. Sasa kwenye ujumbe huu kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Mwijaku, akaunti rasmi ya Mwijaku anasema weka namba yake tumchangie ndugu yangu mtoto asikose kwenda shule inshallah. Sasa baada ya Mwijaku kupandisha ujumbe kama huu, kuna wengi ambao wameamua kumchamba. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Pizzo Official anamwambia matako yako wewe chawa. Fina Accessories anasema Pizzo Official chawa kajichanganya. Alafu sponsor Chida anasema Hala, amemtag Mwijaku. Finax akasema hatutaki michango yenu wauaji, tutachanga wenyewe. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye anatupa takataka kwenye pipa. Nyakanga _33 anasema pumbu zako. Sasa huyu anamtusi Mwijaku. Alafu Aisha Ali 2204 anasema Mwijaku siamini kama ni wewe. Twaha Mwaipaya ameandika hapa akasema Mwijaku michango haina maana kama ukemei utekaji, mwambieni Samia amrudishe baba yake. Alafu Baja Kisonzo akamwambia Mwijaku, mzee unatia hasira tu, ungetuacha haya mambo tu fix wenyewe. Alafu huyu anajulikana kama Machinga _wakishua anasema thibitisha kwanza kama kweli, afu urudi hapa auokote. Deusdedith School Mate. Mjukua TZ anasema unalea huyo Soka Junior ni wakwetu kabisa kaka, tumempata Soka na mwaka wa mbele tufanye jambo, maana mtu aokote kitu aendelee kutulea mwenetu. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Teddy Pascal anasema amejua kutoa kopi ya Soka IC. Ameweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio akanyosha mikono juu. True Naftala anasema woye, inauma sana jamani. Official Renard anasema rafiki yangu Soka, niamini mimi Mungu atanyamaza kwa iki. Mungu anajua kaka, usilie na hatutakusahau. Huyu mtoto wako ni wetu, tutamlea. Wacha wafurahie pesa za ufisadi na wanunue magari ya kifahari na kujirimbikizia mali, ila njia yetu ni moja, watakufa vibaya sana, niamini mimi. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye amenyosha mikono juu. Zoo Outfit TZ anasema kafanana na babake kabisa. Alafu huyu mwingine anajulikana kama Kim OG26 anasema msije tu kuleta habari za michongo, maana nao naona ishakuwa biashara. Mwingine hapa anajulikana kama Kizi Manuel anasema hamna namna, inabidi aukote chochote kitu. Alafu Jorin_KM anasema ute papa ute, akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameangua kilio. Kweka Junior Changu Boy anasema weka mkeka kaka please. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi jamaa huyu ambaye anajulikana kama Twaha Mwaipaya. Ikumbukwe kuwa Twaha Mwaipaya ni jamaa ambaye huwa anaongea kuhusu vitu ambavyo vinawafurahisha Watanzania, vikiwemo ile hali ya watu kupata haki na vile vile hali ya watu kutendewa haki. Sasa huyu ni mwanaharakati ndio, na vile vile ni jamaa ambaye anapiga mishe zake katika chama tawala cha CCM. Sasa kwenye mtandao wa kijamii amepandisha picha za mwanadada fulani ambaye amemtumia ujumbe. Huyu mwanadada anadai ya kuwa ako na mtoto wa jamaa ambaye anajulikana kama Deusdedith Soka ambaye alitekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi na kupotezwa. Sasa mwanadada huyu hajaomba usaidizi, ila anataka tu Watanzania wapate kujua ya kuwa ana mwanawe Deusdedith Soka. Anasema kuwa huyu mtoto ana mwaka mmoja na miezi mitatu. Sasa ukiangalia kwenye picha hizi unapata kama mwanawe Deusdedith Soka anafanana na babake mzazi kupitiliza. Wengi wanajaribu kuongea hapa, wanasema kuwa mwanadada huyu inafaa afanyiwe mchango ndiye angalau apate njia ya kujikimu kimaisha ama apate ile nafasi ya kumlea Deusdedith Junior. Sasa huyu inasemekana kuwa ni mwanawe Deusdedith Soka. Sasa nimefuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi habari hizi ambazo zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii na Twaha Mwaipaya kuhusu mwanawe Deusdedith Soka. Deusdedith Soka ikumbukwe ya kuwa alitekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi. Huyu ni mwanaharakati kutoka nchini Tanzania na hadi wa leo bado hajulikani aliko. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Japokuwa yuko chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, hukuwahi kuwaza kama siku moja mwanao mpendwa atakuja kutekwa. Lakini leo Chonchorio ametekwa, ameacha watoto na familia, ameacha mke na familia na wazazi. Ametekwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, mpaka sasa haijulikani alipo. Poleni sana ndugu zangu. Haya maumivu ambayo mnapitia, kila Mtanzania anapitia na hakuna anayependa utekaji uendelee. Kanguye wa kule Kigoma alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri, pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa NEC, meya wa halmashauri wa Chama cha Mapinduzi, ametekwa mpaka leo hajulikani alipo tangu enzi za Magufuli. Poleni sana. Maumivu ambayo mnapitia Watanzania, ambayo mmepoteza ndugu zenu siku ya tarehe 29, ndugu ambao wametekwa. Mwenyezi Mungu Awape nguvu na faraja. Hii ifanyike baraka kwenu. Waombeeni wapendwa wangu. Na kila mmoja ambaye ananisikiliza, ukisikia kuna mtu ndugu yake aliuawa kwa sababu ya maandamano ya tarehe 29, nenda nyumbani kwake, mpe pole na mtie moyo wakati wote. Ukienda kusali, siku ya kesho ni siku ya ibada. Mkienda kanisani, waombeeni watu waliotekwa, waombeeni watu waliokufa kwa sababu ya kupigania haki ya Watanzania, kwa sababu hii safari ni ya kwetu sote. Hatupaswi kukata tamaa, hatupaswi kurudi nyuma. Haya maumivu yanaumiza sana. Wewe fikiria, una mtoto hapo nyumbani unaponisikiliza, una mke hapo unaponisikiliza, lakini ghafla wewe ukatoweka. Fikiria watoto wako wataishi katika hali gani? Fikiria wale watu ambao wapendwa wao mke alikufa. Fikiria watoto na mume wanaishi katika hali gani? Watoto hii Januari wanatakiwa waende shule, walipiwe ada na shule na wazazi wao. Fikiria wajane wanaishi maisha gani wakati watoto wao, wapendwa wao wamepotezwa tu na watu wenye hila na taifa hili. Haya maumivu usiombe akukute kwenye nyumba yako. Unapaswa uyakemee kabla hayajakufikia. Leo na kila Jumamosi ya kila wiki nitatumia nafasi yangu ya kinywa changu ambacho Mwenyezi Mungu amenipa kuwafariji na kuendelea kuwapa pole na kuwatia nguvu wale wote ambao wanapitia machungu haya. Hatupaswi kumsahau mtu yoyote katika uwanja huu wa mapambano. Nina imani tumeshinda na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu hukaa na wenye haki. Sisi ni watu wa haki. Muda wowote tukifungua kinywa tutazungumza kuhusu haki. Poleni sana. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, na nyie wote ambao mnapigania haki, mnazungumza kuhusu haki, mwe mna like posti za haki, mna share posti za haki, mna comment kwenye posti za haki. Mwenyezi Mungu awatie nguvu na awaondolee roho ya uoga. Ukisikiliza ujumbe huu unaweza ukashare, ukawafikia wapendwa wote ambao wamepoteza matumaini dhidi ya taifa lao. Lakini tuna Mungu, tutashinda kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Tutashinda zaidi ya kushinda. Tumeshinda kwa sababu tumeibuka washindi. Tumefanya yale makuu ambayo Mungu alitutabiria karne hizo zilizopita. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Thank you.